Makapi. Umeelewa?
Uzao wa
Japo uzao wa Israeli ni mwingi kama mchanga wa baharini. Kama mchanga wa nini?
Danieli, uzao wa Israeli ni mwingi kama mchanga wa baharini au nyota za angani.
Yaani maana kuna vitu viwili labda
Huo uzao unaouzungumzia ni upi? Ni huu au ni uliopita au unakuja uzao mwingi zaidi, au sisi wote ni uzao wa Israeli wote?
Safi. Sasa kuna kitu kimoja sasa iko hivi, katika kuna kitu shaongeaga mimi na wewe, lakini hivi vya kiroho hivi, yaani naomba uvichukulie maanani, uviandike pembeni kweli kweli.
Eh. Mm. Nipo vizuri sana.
Nilikwambia hivi, hapa duniani kuna watu aina mbili.
Mm. Mm. Mm.
Watu wote ni wa Mungu, lakini kuna watoto wa Mungu.
Ndio
Watu wote ni wa Mungu, lakini kuna watoto wa nini?
wa Mungu.
Wa Mungu. Tulienda kwenye kitabu cha Warumi akasema, au waliochaguliwa kwa kusudi lake aliwatenga toka asili, akawafananisha na mzaliwa wa kwanza katika ndugu wengi. Aliwachagua, yani kuna kuchagua. Kuna watu wawili, wewe kaa huku, kaa huku, wewe nitakuwa kwangu, wewe ndio umepitia ni wa kwangu, lakini hautaingia katika peponi, kaa huku. Kwa hiyo kuna machaguzi. Tushasomaga pale kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 28. Anasema Mungu anafanya kazi na wale wampendao ili kuwapatia mema yote, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Yani anasema aliwachagua toka asili, aliwatenga toka asili. Kwa hiyo kuna chaguzi mbili ndani ya Mungu. Yaani tuko hapa duniani hapa, kuna mtu amepangiwa, wewe utaenda hata ufanye nini utaingia motoni tu.
Mm. Eh.
Umeelewa? Chaguzi, chaguzi. Yaani kwamba wewe hata ufanyeje hautaweza kuzitii sheria za Mungu. Yaani hata iweje, hata iweje hautazitii. Moja kwa moja ndivyo nilivyokuweka wewe jinsi ulivyo hivyo hivyo. Kuna chaguzi. Aliwachagua toka asili, aliwatenga toka asili. Kuna aliwatenga. Ndipo akasema walioitwa ni wengi, lakini wateule ni nini?
Eh.
Ni wachache.
Na
Yaani hilo alikimbiki. Ndio maana hata Yesu aliwaambia hivi, nyinyi kama mngekuwa ni miongoni mwa kondoo wangu mngenisikia, lakini nyinyi kwa sababu ya baba yenu shetani hamwezi kuyasikia maneno yangu, lakini wale wa Mungu watanisikia mimi kwa sababu na mimi nimetoka kwa Mungu. Yaani Mungu amefanya kitu fulani, kuna waliochaguliwa, waliotengwa. Yaani hiyo ndio Biblia nzima imejaa kila sehemu hiyo. Na nilikutolea hata mfano, Mungu alimchukia Esau akampenda Yakobo. Esau hakuwa mtoto wa Mungu, alikuwa ni mtu wa Mungu na hutamkuta peponi. Umeelewa?
Eh.
Kuna uzao. Sasa kuna uzao wa Ibrahimu umegawanyika katika makundi.
Mm.
Katika uzao wa Ibrahimu, uzao wa Mungu kabisa, mtoto wa Mungu peke yake ni Isaka.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na ndipo anasema huyu unayemsikia Isaka alipokuja kuzaa akazaa watoto wawili, Yakobo pamoja na Esau.
Mm.
Mungu akamchukia Yakobo akampenda Esau. Kuna kitu kinaitwa uzao wa nyoka. Japo ni somo kidogo gumu, lakini ndio lenyewe, ndio moja kwa moja ndio nakupa picha ya hapa. Kwa hiyo sasa unapomsikia Yakobo kama Yakobo, yeye akaja kazaa mataifa 12, akiwepo huyu Yakobo ndio Israeli mwenyewe. Sasa Mungu anasema wewe Israeli, taifa la Israeli limetokana na Yakobo. Yakobo jina lake lingine alipopambana na malaika akapewa Israeli. Ukisikia Israeli ni jina la Yakobo. Umeelewa? Sasa huyu Yakobo unayemsikia amesema
Mm. Daniel kidogo au simama hapo hapo kwanza. Kwenye kauli ya kwamba Yakobo alipambana na malaika. Malaika ni watu ambao wamepewa uwezo mkubwa sana kuliko binadamu.
Ndio.
Na wako watu wengine wamekuwa wakisema inawezekana vipi Yakobo apambane na malaika? Baadhi ya vitabu vinasema alipambana na Mungu kabisa.
Unajua iko hivi? Unasikia?
Sasa ngoja kwanza, Yakobo alikuwa ni binadamu. Wewe ni mchungaji, naomba uweke wazi kabisa hapo kwamba ilikuwaje Yakobo apambane na malaika?
Ndio.
Alikuwa apambana na malaika? Yaani ni kwamba ilikuwa ni michezo, ilikuwa ni mapambano ya aina gani? Kwa sababu mpaka Yakobo akamshinda malaika, au Yakobo yeye alipewa nguvu na Mwenyezi Mungu?
Yaani yaani iko hivi.
Maana malaika sasa ni kiumbe tofauti, ndugu yangu Daniel.
Iko hivi. Yaani njia za Mungu, yaani ulishike hazichunguziki.
Mm.
Umenielewa vizuri? Na ndio maana wanasema wanaweza kumwamini Mungu, yaani Mungu anapatikana kwa njia.
Sasa hapo ndo tunarudi pale nyuma kwenye kitabu gani kile kinasema yaliyofunuliwa ni ya kwenu nyinyi wanadamu.
Kwa mfano leo kitabu kinatuambia kabisa kwamba Mungu alijidhihirisha kwa Ibrahimu, akala chakula akamchinjia ndama.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na malaika wawili wakaenda Sodoma na Gomora, Mungu akaondoka.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Sasa Mungu huwa anafanya njia, yaani unaweza ukashangaa ukaletewa hata upepo Mungu akapo kuna Mungu hapo.
Mm.
Yaani njia za Mungu siku zote Mpoki hazichunguziki.
Mm.
Yaani ukimchunguza Mungu, alisema huwezi ukamchunguza Mungu. Mungu anapatikana kwa njia ya imani tu.
Na mambo ya kiimani huwezi kuchanganya na mambo ya kawaida.
Hapa Hawezi.
Na nawaambiaga watu mimi mambo ya kiimani mara nyingi ni lugha zile zimetumika, lugha moja ya picha au ni mafumbo fulani. Ukiyachukulia katika uhalisia sana unaweza pia usielewe.
Yaani unapotea.
Kwa hiyo ndo kama ile kauli ya kwamba Mungu hafanani wala hafananishwi na wala hawezi kufanana na viumbe alivyoviumba yeye. Sasa Danieli,
Sasa nilikuwa hapa papo sehemu nzuri sana. Sasa tulishasoma na wewe kitabu cha Warumi, nakumbuka Warumi 8 ile kwamba kuna watu waliochagua. Wewe Mpoki ni mfahamu na ufahamu. Mtu akisema kuchagua Mungu kwamba amechagua, ina maana lazima viwepo vitu zaidi ya viwili.
Sasa Daniel, waliochaguliwa na Mungu. Sasa umesema kuna wana wa Mungu. Hebu rudia kauli yako. Wapo wa
Kuna watu wa Mungu, watu wote ni wa Mungu, lakini kuna wana wa Mungu. Kuna wana wa nani? Wa Mungu na watu wa Mungu. Wote ni watu wa Mungu, lakini kuna watoto wa Mungu. Umeelewa? Kuna watoto wa Mungu.
Sasa hapo mtu anatakiwa ajue tunaposema watoto hatumaanishi Mungu anazaa.
Yaani tuseme kwa mfano kwa lugha ndogo hiyo nadhani kila mtu anaijua. Mungu kwetu ni baba. Yaani hiyo huwa haina kona. Ndio masikia hata ile baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe. Yaani sisi Mungu baba, Mungu kwetu ni baba. Father, unalifahamu hilo? Sasa kuna watoto wake na watu wake. Umenielewa? Sasa na ndani ya taifa la Israeli kuna watu wake na watoto wake. Au unaona wanapigana wanaua, labda nikuambie ukweli kabisa, umenielewa? Yaani si watoto wake. Umenielewa? Si watoto wake. Watoto wake baada ya kuja ile Qur'an nani ile Agano Jipya, watoto wake walilishika na wakafa, kizazi kiliondoka. Maana Yesu alisema hivi, kondoo wangu anasikia sauti yangu, na wakisikia wanaifuata na hata potea hata mmoja. Sasa huyu Benjamin Netanyahu ukimpelekea kwamba adui yako muombee mazuri, sasa atakupiga. Na utamuonyesha neno la Mungu, umeelewa? Umemwambia hii Biblia chimbuko ni Wayahudi, si ndio? Imeandikwa hapa, soma hapa. Kisasi cha Mungu sio cha kwako Benjamini. We dumu kwenye maombi tu, adui yako Mungu atawapiga tu. Si atakupiga risasi sasa hivi.
Kwa sababu Daniel
Nielewe vizuri. Nielewe vizuri.
Kwenye Biblia viko vifungu Daniel.
Yaani maana yake nilishakwambia kwamba wakati Biblia ni kitabu cha maagano. Kuna agano la Adamu na Mungu, usile matunda ya mti huu. Kuna agano la Mungu na Nuhu, itengeneze safina. Kuna agano la Mungu na Musa, sheria 600 na kitu. Na kuna agano la Mungu kwa mkono wa Yesu Kristo, agano jipya. Umeelewa? Yaani uweze ukatembelea Uweze ukatembelea tofauti na agano lile ambalo umekusudiwa kwa sasa.
maagano. Ni maagano, ni vipindi hivyo.
Ni vipindi. Nilikuambia uweze ukaleta mambo ya Magufuli kwenye kipindi cha mama. Yaani vitu vile vya viendani. Na neno la Mungu inasema toka enzi ya Yohana Mbatizaji, toka sasa hadi sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Manabii wameishia katika enzi ya Yohana Mbatizaji. Umeelewa? Kwa hiyo ni maagano, maagano. Walitoka agano la kale akaja agano jipya. Agano jipya Yesu Kristo akafa msalabani. Pazia la hekaluni kule patakatifu patakatifu kwenye sheria likapasuka. Hata lile box ambalo lilikuwa na sanduku la agano lile, kuna mana, kuna nani, kuna sheria zile, ikawa hata ungechukua kwenda kupikia mandazi hauwezi ukazurika kwa sababu Mungu alishatoka tena huko kwenye agano lile. Kwa hiyo utaratibu, kila agano unapokuja utaratibu unabadilika. Ni kama vile wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa na nguzo ya moto. Nguzo ya moto ilipigwa inanyanyuka, wananyanyuka. Ikisimama wanasimama. Sasa wewe imenyanyuka afu umebaki unasema nina Mungu, utakufa. Kwa hiyo Biblia ni kitabu cha maagano. Tumekuja kwenye agano jipya na agano jipya limeanza kwa Wayahudi, sio sisi. Ndipo walipohubiriwa neno la Mungu, inasema Paulo na Barnaba akageukia mataifa kwa sababu wana wa Israeli walikataa. Paulo akasema niliwekwa niwe nuru ya mataifa. Walikataa, wakapigwa upofu. Sasa mtoto wa Mungu apigwi upofu kwa sababu akipigwa upofu anaingia motoni. Mtoto wa Mungu anayatambua ya Mungu kwa sababu ya ile imani nilikwambia iko ndani. Kilindi kinaitikia kilindi.
Rudi Daniel, rudi kwenye kauli yako ya uliotaka kuizungumza hapa. Kuna wana wa Mungu, watu wa Mungu na wana wa Mungu, watu wa Mungu na watoto wa Mungu.
Na watoto wa Mungu. Sasa ndio maana akasema pale Mungu
Irani. Mashariki ya Kati, mataifa yote mengine wamekaa pembeni dhidi ya Israeli. Kuna mataifa 22 katika ulimwengu wa Kiislamu. Mataifa mengi ambayo mengi Uje Brunei huko, nenda Bahrain huko naita wenyewe, nenda Saudi Arabia, nenda Katari, nenda Omani, nenda Jordani, do falme za Kiarabu. Mataifa yale ambayo yamenawiri sana kiuchumi na wamestawi sana, hawana habari na taifa la Israeli. Na wale kumbuka ni Waarabu. Na katika Uislamu Waarabu au katika Uislamu wote huwa ni ndugu. Mtu wote anayetumia Qur'ani katika Uislamu ni wanahesabika ni ndugu. Ndugu ambao wanatakiwa wasimame pamoja. Wasimame kwenye jambo moja. Wasaidiane kwenye, yani Waislamu ni ndugu katika Uislamu. Lakini yako mataifa pale Mashariki ya Kati wanaouawa pale, kumbuka ni Waislamu wenzao. Lakini yako mataifa yamekaa pembeni. Huyo Gogu na Magogu kwamba ni mataifa ambayo yanakuja kuungana na Irani na Urusi, mataifa mengine. Haya mataifa yamekuwa kimya kwa kipindi kirefu yakishuhudia kwa macho yao Israeli ikifanya umwagaji damu mkubwa sana dhidi ya maadui zake. Mkubwa sana dhidi ya maadui zake. Sana. Haya mataifa ya Kiarabu ambayo yamekaa kimya kwa miaka mingi. Saudi Arabia pale uruhusiwi hata kuandamana kuipinga Israeli. Uruhusiwi kuandika mtandaoni kuikosoa Israeli. Uruhusiwi kuinyoshea vidole Israeli. Saudi Arabia ambapo kuna yale maeneo mawili matakatifu kwa Waislamu, Maka na Madina. Lakini Waislamu wenzao kwa ujumla wake wanakufa sana. Irani ndio huyo anapapasa papasa. Ndio kama vile hatujui kapigwa upofu au ana ajenda zake zingine. Anapapasa papasa tu, anapapasa papasa tu. Myahudi anaendelea. Msema Mtume Paulo aligeukia mataifa. Aligeukia mataifa.
Mataifa.
Wale waliokataa nuru ya Bwana akawaacha, ambao ni Wayahudi hao. Akawaacha yeye Mtume Paulo akageukia mataifa ambao ni sisi huko wengine huko. Mimi nakubali kwamba dini yote inayohubiri amani ndio dini ya kuifuata. Inayohubiri amani, mshikamano na vitu vingine. Lakini nirudi nyuma kidogo kwako, niende mbele kidogo kwako. Huu ugomvi unaoendelea Mashariki ya Kati.
Ndio.
Ni juzi nilikuwa na hoji Benjamin Netanyahu ni nani? Ni nani yeye anafanya anagaragaza watu wanavyotaka?
Sawa.
Nikasema Israeli ni wao ni wakina nani? Kwa sababu wanafanya vitu vya ajabu, wanafanya vitu vya hovyo, lakini mataifa mengine wanaenda wanapapasa papasa wanaondoka. Huoni kwamba Daniel labda ndo turudi kwenye ile kauli ile. Mimi nasemaga ni mataifa ya viumbe. Nasemaga migogoro mingi duniani imeanzishwa na viumbe kutoka sehemu zingine.
Ndio.
Huoni kwamba sasa hili taifa hili ambalo mnasema sio taifa la Mwenyezi Mungu.
Kizazi.
Sio kizazi cha Mwenyezi Mungu, cha Mwenyezi Mungu. Mlembe yeye anasema tu taifa sio la Mungu. Yeye kizazi anasema tu taifa. Sasa kizazi sio cha Mwenyezi Mungu. Lakini hiki kizazi ambacho sio cha Mwenyezi Mungu, Danieli, mbona ni kizazi cha kishetani hiki? Mbona kina prosper? Tunasema ku prosper katika Kiingereza. Prospering, yani wanazidi wanakuwa ni master. On their own kind, wana master pale, wanapiga, juzi wametamba kwamba anaweza akapiga sehemu yoyote ile Mashariki ya Kati.
Ndio.
Yote ile anaweza akapiga.
Ndio.
Anaweza akapiga popote na wakaingia mpaka ndani ya Irani. Na wakaleta target vizuri sana. Marekani akasema Myahudi kuwa mpole, usipige vinu vya nyuklia. Maana yake ni kwamba wana uwezo wa kuingia popote pale. Wakafanya jambo lolote lile. Au ndio kauli ya kwamba Mungu anaweza akawatumia hata wabaya tu. Lakini kwa nini sasa iwe kwa hawa wengine ndio wateseke, wao ndio wapigwe, wao ndio wanyanyasike, wao ndio wafukuzwe, wao ndio wakimbie? Kwa nini iwe wao hawa wengine? Auoni kwamba Daniel, kwamba hili ni taifa la Mwenyezi Mungu?
Taifa kama taifa nilivyokuambia.
Hapo tunasema Nasema kwamba mataifa yote, mimi nasema kwamba mataifa yote duniani sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu, wote sisi ni wa Mwenyezi Mungu.
Yaani
Lakini au shetani pia ana nguvu